Kata Pozire Mwagoda Maramusha Utomasi. Safi sana. Ndugu viongozi wote wa chama na serikali mlioko meza kuu, ndugu zangu wananchi wa Mantengu, awali ya yote naomba nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa kuniamini na kuwaamini wanavwawa na kuniteua kuwa naibu waziri wa maliasili na utalii. Kwa kweli nawashukuruni kwa maombi yenu. Nataka niwaambie kuteuliwa kwangu ni kwa sababu nyinyi wenyewe mmeniamini na mmenichagua. Msingenichagua nisingeteuliwa. Kwa hiyo unaibu waziri nilio nao ni unaibu waziri wa kweli. Kwa hiyo mna haki ya kujivunia na kutembea kifua mbele. Sawa jamani? Lakini la tatu, niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, wote wanawasalimia sana. Hivi karibuni tulitegemea wangekuja, lakini naona wameahirisha. Tuna uhakika mwezi huu wa 7 au wa 8 kati ya makamu wa rais au rais mwenyewe atafika kwenye mkoa wetu huu wa Songwe na hasa hapa Vwawa. Mumuombee rais maisha marefu, mumuombee azidi kuinyosha nchi ikae kwenye mstari, ili baada ya miaka kadhaa nchi hii iwe na maendeleo makubwa ambayo hayajawahi kutokea. Mbona waombeni sana. Swala la barabara na swala la daraja la kuja Mantengu, na kila wakati tumekuwa tukilisema na tukilisema, si ndio? Mimi nimelitembelea mara kadhaa, mimi mwenyewe nimeshindwa kuvuka mara kadhaa hapa, lakini naomba niwaambie mwaka huu tumelitengea fedha ili daraja ili litengenezwe kwa kiwango kizuri, ili muweze kuvuka na magari yenu na bodaboda na kila kitu kusudi mule maisha. Lakini si tu daraja na barabara hii na tumeiweka kwenye mpango. Kwa hiyo katika bajeti yetu ya mwaka huu 2018 2019 chini ya TARURA tumewaambia hii barabara lazima ijengwe. Hakuna cha kusema watu wako wachache sijui nini na nini. Barabara ikijengwa ndio maendeleo yatakuja, yatakimbia haraka. Kwa hiyo naomba niwaambie tu sasa hivi tunachosubiri ni upatikanaji tu wa fedha. Zikipatikana tu basi hii barabara itajengwa, daraja hilo litajengwa, lile lililobomoka tutaachana na hadithi sasa. Watu wote na imani walio wengi kule wataamua hata kuja kuamua kuhamia huku, maana huku kutapendeza na kuna hewa nzuri. Uongo kweli? Huku kuna miti, kuna nini, kuna kila kitu. Kwa hiyo nashukuru hilo tutalifanya vizuri. Nimezungumzia swala la umeme, nimeliona, lakini nataka niwaambie kwa nini kuna changamoto. Kwenye taarifa ya TANESCO inaonyesha Mantengu kuna umeme, inaonyesha nyinyi umeme upo. Hii taarifa sinayo mimi yote hapa, ya mpango wa REA yote nayo hapa. Haya, jimbo la Vwawa, maeneo yenye umeme: Vwawa Kati, Sokoni, Mwenge, Vwawa Sekondari, Odi Vwawa, Makatani, Shiwanda. Ambako hakuna umeme Shigode A na Shigode B hakuna. Lelini kuna umeme, Senya hakuna umeme, Namlea kuna umeme, Majengo kuna umeme, Haroli kuna umeme, Mantengu A kuna umeme, Mantengu B kuna umeme, Ukingani kuna umeme, Kitovuni A kuna umeme, Kitovuni B hakuna umeme, Ikorongo kuna umeme, Lami kuna umeme. Sasa niambieni, wamedanganya, si ndio? Kwa hiyo hata kwenye mpango mimi sikuiweka Mantengu A. Kwa nini? Sababu wamesema ina umeme. Sasa ndio wakati napita naangalia nguzo ziko wapi. Maanake mimi wameniambia kuna nini? Umeme. Na mimi nikajua nitakapojenga kajumba kangu huku niwe nakula maembe na umeme utakuwepo. Sasa unaona taarifa zinavyodanganya. Nisingefika huku ningeendelea kuamini kwamba huku kuna nini? Kuna umeme, kumbe haupo. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo madam mmeniambia na mimi nimejionea mwenyewe. Taenda kukaa nao tena kuambia mlichosema mmedanganya. Huku umeme haupo.